Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako ya DMendTV. Kipindi hewani ni Afya Yangu. Tuweze kufahamu madhara ambayo unaweza ukayapata pindi ambapo utauchora mwili wako kwa tatuu. Kwanza tuweze kufahamu tatuu ni nini. Hii ni michoro ambayo inachorwa katika mwili wa binadamu, lakini inatumia aina fulani za sindano zinazounganishwa na mashine ya umeme ambayo ndani yake inakuwa na wino, na wino huo kupitia zile sindano basi huwa unaingizwa ama unachimbiwa ndani ya ngozi ambayo inakuwa ni ya juu kabisa. Wataalamu wanakuambia kwamba kabla hujaamua kuchora tattoo ama kabla hujaamua kufanya mchoro wote katika mwili wako ambao unakuwa ni wa kudumu, kwa sababu inaweza ikawa ni tattoo ama inaweza ikawa ni makeup ya kudumu isiyotoka, kabla hujaweza kuamua kufanya hivyo, wanashauri sana uweze kujiuliza, lakini pia uweze kufikiria kwa umakini, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanaweza yakaja kukukosti hapo baadaye ama yakakuingiza hasara hapo baadaye na ukaja kujutia kufanya kitu kama hicho. Moja kati ya madhara ambayo yanatokana na tattoo, tattoo ni michoro ambayo kwanza huwa haitoki kirahisi, na hata kama itatokea unakwenda kufuta ama kutoa, basi ngozi yako itaachwa na makovu ama mapele mapele, ama inaweza ikaachwa katika mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya uharibifu zaidi, kwa sababu ufutaji wake unatumia moto ambao ni mkali sana unaofahamika kama vile leza. Kwa hiyo katika swala zima la kuweza kufutwa tattoo, tambua ya kwamba lazima uweze kubaki na makovu ama alama katika ngozi yako. Lakini pia tattoo ama michoro hii ambayo unakuwa umeichora katika mwili wako huwa inaficha dalili za kansa. Kwa hiyo unaweza ukawa una matatizo kwenye ngozi yako, mfano kama vile kansa, na usiweze kubaini kwa sababu ile tattoo inakuwa imefunika. Maana asilimia kubwa ya watu ambao wamechora tattoo hujikuta wakipoteza uhai kwa matatizo ya kansa pasipo wao kuweza kubaini mapema ama kuweza kutambua dalili hizo mapema, kwa sababu ile tattoo inakwenda kuziba zile dalili za kansa katika ngozi. Kwa hiyo mtu anajikuta anaisha mpaka inafikia hatima yake hajaweza kujua tatizo nini ama dalili hizo za kansa hazijaweza kubainika. Labda uchunguzi wa ndani ya ngozi ufanyike ndipo iweze kubainika kwamba kumbe kulikuwa kuna kansa ambayo inaendelea kula taratibu. Lakini pia kwa sababu tattoo inatumia wino, huweza kusababisha hata matatizo katika mfumo wa damu kama vile kansa ya damu, lakini pia ikapeleka matatizo makubwa hadi kwenye ini, ukaanza kuumwa matatizo ya hepatitis B pamoja na hepatitis C ambayo haya yanakwenda kuathiri ini. Na kama unavyotambua, magonjwa ya ini ni magonjwa ambayo ni hatari sana na yanaweza yakamweka mlengwa hatarini na hata wakati mwingine kupelekea kifo chake. Na hii ni kwa sababu ini mara nyingi linafanya kazi ya kuweza kuchambua sumu ambazo zinapatikana katika chakula. Sasa likiwa limeathiriwa ama limekwisha haribika na mtu asipoweza kubaini mapema ama kupata matibabu mapema, hii huwa inamgharimu na hata wakati mwingine kuweza kupoteza uhai. Kwa hiyo tattoo pia zinasababisha matatizo ya ini kwa asilimia kubwa, na mtu anaweza akajikuta amepoteza uhai ama ameondoka ghafla kwa sababu ya matatizo haya ambayo yamesababishwa pia na kutokana na michoro ambayo unakuwa umechora katika ngozi yako inayofahamika kama vile tattoo. Pia tattoo inaweza ikasababisha matatizo ya ngozi ambayo yakawa kama vile allergy, na allergy hii ikaweza kukusumbua kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu tayari unakuwa ulishaingiza wino ndani ya ngozi yako ambayo ni ya juu kabisa. Kwa hiyo hii inakusababishia allergy ambayo itakuwa inakutesa ama kukusumbua kwa kipindi fulani, pindi ambapo mwili unakuwa umeshtuka kuna utofauti ambao umeingizwa. Pia ukishachora mwili wako tattoo, ni ngumu sana kuweza kuwa miongoni mwa donors wa damu, yani namaanisha kuwa miongoni mwa watu ambao unaweza ukachangia damu, kwa sababu kupitia tattoo hizo huenda kuathiri hata mfumo wa damu, lakini pia huenda kuichafua damu na kuifanya damu hiyo isiwe salama ama isiwe katika mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri kwa kuweza kumchangia muathirika ama muhanga wa tatizo fulani ambaye anahitaji damu. Kwa hiyo kabla hujachora tattoo ya kupasa uweze kufikiria kwa umakini, kwa sababu kuna siku unaweza ukahitajika kuweza kuchangia damu, inaweza isiwe ni kwa watu wengine, lakini pia inaweza ikawa ni kwa ndugu yako ikashindikana, na hii kwa sababu ya tattoo ambazo unakuwa umechora ama michoro hiyo ambayo inakuwa ipo katika mwili wako. Lakini pia tattoo husababisha matatizo ya upumuaji wa ngozi yako, hasa katika swala zima la jasho kuweza kutoka, lakini pia na ngozi yako kuweza kupata hewa kutoka nje, kwa sababu ya kutumia wino, matundu muhimu ambayo yanatoa jasho ama matundu ambayo huwa yanatumika kuhakikisha ngozi yako inapata hewa kutoka nje huenda kuziba. Kwa hiyo hii Husababisha wakati mwingine matatizo makubwa sana katika mfumo wa mwili wako na ngozi yako pindi ambapo unakuwa umeufunika mwili wako kwa tatuu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara ambayo huwa yanasababishwa na tatuu, ama mtu ambaye anachora tatuu anaweza akayapata asipokuwa makini. Madaktari pamoja na watu ambao ni wataalamu wa afya ya ngozi na afya kiujumla wanakushauri sana uweze kutafakari na kufikiria pindi ambapo unakwenda kuamua kuchukua jukumu la kuuchora mwili wako kwa tatuu ambazo zinahusisha wino kuingizwa ndani ya ngozi yako kwa mashine hizo ambazo zinatumia visindano ambavyo vinafanya kazi kama vile mashine ya kushona. Niseme asante sana. Kipindi chako hewani ni Afya Yangu, chaneli yako pendwa kabisa ni DMendTV, na imani umeweza kujifunza jambo na imani umeweza kutoka na kitu. Hakikisha unafanyia kazi hili ili uweze kuepuka matatizo mapema, lakini pia uweze kuepuka madhara mapema.